Swaumu zetu, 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 swaumu zetu. Swaumu zetu, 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 swaumu zetu.
Sasa unalia nini? Nielezee basi. Sasa ukilia inasaidia kitu gani? Hanifa,
Mume wangu, naomba unisamehe sana mume wangu.
usiwe hivyo bwana, usiwe hivyo kabisa, unaniumiza hata mimi sasa.
Naona aibu hata kukuangalia usoni mume wangu. Kwa haya yaliyofika kwa baba yangu inatosha, inatosha sasa. Haiwezekani baba anifanyie vitu kama hivi, haiwezekani. Kama mimi sio binti yake ama sisi sio watoto wake, ni nini ananifanyia hivi?
Sikiliza Hanifa, inafikia kipindi siumizwi na matendo ya babangu mkwe, ila naumizwa na kilio chako cha kila siku. Wewe ni ua langu. Sasa ua langu nikiona linasinyaa kwa machozi kila siku, mimi kwenye mtima wangu najisikiaje? Acha kunichanja viwembe moyoni please, nakuomba.
Lakini mume wangu, kwani babangu kwa nini anakuwa hivi? Kuwa chizi sio chizi, makusudi sio makusudi, ili mradi tu ni baba. Kweli babangu akuchukua mahali mara mbili kwa binti yake? Kweli ni bora hata angesema kama ana shida ya pesa tumpatie kuliko kufanya kitu kama hichi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimechoka.
Okay, sikia, nisikize vizuri. Tayari baba ameshaondoka. Mimi naamini kabisa kwamba sasa hivi utakuwa na furaha na amani. Halafu hiki kilio cha kila siku mimi kinanitisha, kwa sababu mwisho wa siku utameza madawa mpaka lini? Naomba ufurahi, acha kulia. Niko hapa mfalme wako. Okay?
Hapana, nimemvumilia sana babangu, lakini kwa huu uamuzi uliotokea leo ni sawa sawa, ni bora aondoke nyumbani. Mimi nimechoka, nimechoka.
Unajua mke wangu, basi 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 basi. Unajua mke wangu, katika mtihani ambao binadamu tumepewa ni wazazi. Kwa hiyo wazazi hawakosei. Tukiwa kama watoto tunahitaji subira sana, lakini kwa kuwa ameondoka basi mwache aende.
Sio babangu mimi, lakini sio kwa babangu mimi.
Eh?
Babangu ananikosea.
Basi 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 basi. Basi.
Cha ajabu leo paka la baa limetulia. Chandemu, unajua wewe ni kijana mzuri sana. Sema unaharibikiwa tu kufata nyendo za baba yako. Na ndio maana mimi kwa kulijua hilo nimekuchukua kule, nimekurudisha hapa. Wewe mbona unabadilika? Mbona ukifunzwa unafunzika? Ni basi tu sijui nisemeje, si ni damu, si kuchanganya, si ni nini.
Kwani wewe kule Tanga mnakaa sehemu gani?
Mbagala.
Tanga kuna Mbagala, si ndio? Kumbe na babako anakukandaga sana. Mimi najua labda anakuonea. Lakini nimegundua hata wewe mwenyewe akili zako sio nzuri. Sawa, mimi nimekuchukua, nimekuweka hapa na kuonea huruma. Uje kuishi hapa. Huyu ni kijana ambaye nikiamini kwamba hata mwanangu Karimu humfikii hata robo. Kaa hapa, mmechukuliwa huko, mmekuja hapa na baba yako mnahifadhiwa, lakini matukio mnaofanya kwenye majumba ya watu na vitu mnavyovifanya vitu tofauti. Mlichukuliwa kwa nia njema tu, mje mfunge mwezi wa Ramadhani hapa. Mfuturu, mjaze matumbo yenu, mkirudi nyumbani huko Tanga watu wakawashangaa mmebadilika. Lakini kumbe mmeletwa machizi. Ni heri kwamba Karimu angewachukua huyu angewapeleka moja kwa moja Mirembe kuliko kuwaleta hapa. Naongea na wewe sasa, kukaa kimya kwako unamaanisha nini? Chandim. Chandim.
Mzee wangu wewe mbona unapenda kunifollow back?
Sasa ili iweje nikufuate?
Alafu kitu ambacho wewe ukifahamu ni kwamba mimi sije kukukubali hata siku hii. Alafu sikupendi.
Hilo swala kawaida, kwa sababu mimi mwenyewe sikupendi wewe na baba yako. Tunamchangana na dada yako yule mwingine mlokuja naye.
Alafu ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui mzee wangu. Wewe una tabia za paka la dukani. Yaani nikizungumzia paka la dukani ni paka ambalo lisipolala kwenye mchele basi litalala kwenye unga. Wewe usipolala kwenye kochi hili basi utalala kwenye kochi lile pale na kitambi chako umekilaza wa. Unajisikia raha unavokula humu ndani kwenye nyumba ya dada yangu, unavolala, unavoenda chooni, lakini mimi baba yangu ateseke nje huko na jua kali. Wewe ndo unavyojisikia raha hivyo eh?
Hebu sikia. Mimi ni nani?
Wewe ni paka la dukani.
Paka la dukani. Sasa yule asiyefunzwa na babaye anafunzwa na ulimwengu. Sasa mimi nakaa sehemu ya ulimwengu.
Amna asofunzwa na babake atafunzwa na mdogo wake. Kama unataka kunipiga nipige, mwili unaniwasha.
Jinga wewe.
Unataka kupiga?
Karimu unamjua wewe?
Piga.
Karimu unamjua wewe?
Piga, piga. Asante, nashukuru babangu kwa kunipiga, nashukuru. Nipige. Nilikuwa sijapigwa muda mrefu, babangu ana siku ya tatu hajanipiga, nipige. Baba, huu mwili ushakupiga.
Hapo jinga.
Unakosea kupiga makofi. Ukipiga kofi, funda mkono huu mkono funda hivi, piga.
Wewe sio mzima. Wewe acha na.
Naomba unipige. Wewe unataka kunipiga, nipige.
Hebu niache. Oya, nani yuko ndani?
Nipige.
Karimu.
Mwili unaniwasha mimi, nipige.
Anifa.
Nipige.
Hebu niache. Pumbavu mjinga wewe. Toka hapa. Wewe una akili za baba yako wewe. Mtu una laana mkubwa wewe.
Na humu, yani humu nitatoroka tu, nitaenda kumtafuta baba popote alipo. Humu mimi siwezi kukaa. Nitaiba tu ile video lao. Basi. Na kitu ambacho anakitafuta. Na leo nimefunga futuru na wakomoa.
Kaka vipi? Una matatizo gani? Wewe kipofu nini? Nakupigia honi zote hizo usikii?
Mimi kipofu.
Pole sana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole sana, pole sana.
Asante sana.
Unaelekea wapi?
Maana mimi hapa saizi naelekea zangu Mbezi nikapande gari za Tanga. Sasa ndo hapa sielewi nimefika wapi, na zurura zurura tu, wanangu wamenifukuza. Hawanitaki kisa kipofu. Basi mitihani bwana, kuzaa sio kupata kwa watu wengine.
Pole sana, usiseme hivyo. Pole sana, ni mitihani tu ya dunia Mwenyezi Mungu aliotuumbia hii.
Ni kweli kabisa bwana.
Sasa uone kama muda itakuwa umeenda sana saizi.
Sioni kwa sababu kipofu, muda kumbe umeenda eh?
Muda umeenda sana.
Ala.
Pole sana. Mimi sikujua, ndio maana nikawa napiga honi nyingi.
Bwana.
Nisamee naomba.
Basi mimi nikajua labda unawashtua watu wengine, jumlisha mawazo, sikusikia kabisa bwana.
Pole sana shehe wangu. Sasa labda nikusaidie kitu kimoja, nikupe nauli hapa.
Kidogo itakusaidia unapokwenda shehe wangu.
Asante sana.
Inshallah. Inshallah. Ni huku, ni huku.
Ni uko.
Pole sana.
Ngapi? Ngapi?
30 tu. Nadhani itakutosha.
Nasogea sogea hiyo.
Shehe wangu.
Nasogea sogea shekhe wangu.
Aya, naomba unisamehe sana, sikujua.
Bwana nisamee na mie bwana.
Sawa.
Hivyo kuna mvua eh?
Mvua inanyesha. Da.
Naona matone kwa mbali, sio unaona sio unasikia kaya nagusa gusa hivi.
Pole pole. Ndiyo mvua ipo na madimbu madimbu haya, ndio maana kwa nahofia kukumwagia hata maji.
Ni kweli bwana.
Pole sana shehe wangu.
Basi bwana, Mungu akuzidishie pale palipopungua bwana.
Inshallah, inshallah.
Ukishika mchanga ugeuke sukari.
Amin. Amin.
Ukishika maji ageuke kuwa maji ya zabibu.
Amin. Amin.
Ukilala kitanda chako kigeuke kuwa hoteli.
Amin. Amin.
Haya, shukrani sana.
Haya shehe wangu, na wewe pia Mungu akujalie uende salama uendako.
Bwana, shukrani bwana.
Inshallah bwana.
Haya shekha.
Sawa.
Bwana mkarimu bwana. Kuna watu wana utu wao. Kumbe umchongo huu miwani imenileta kwenye upofu ghafla na nimeokota 30 plane. Hii siivui, nikifika mbele natafuta jifimbo na papasa. Hapa ngoja nijiingize kwenye midimbu ya maji hapa.
Anifa. Wewe Anifa. Nini?
Kiukweli mume wangu sina hata amani wala sina hiyo raha unaosema. Mimi namwazia baba, sijui yuko wapi mpaka sasa hivi. Kwa sababu baba akiwa amekosana na sisi ni mtu ambaye anaenda na kurudi. Lakini hii imekuwa tofauti. Nimempigia na Munira, ameniambia mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa sijui ameenda wapi kiukweli. Yaani kinaniumiza kichwa, sijui babangu yuko wapi, mume wangu.
Anifa, unajua unanichanganya na wewe. Unanichanganya mke wangu. Kwa sababu kila nikifanya kitu ili uwe na furaha, huzuni, mawazo yanazidi na kutawala kwako. Kwani umetandwa na nini kwenye ubongo wako mke wangu? Sasa swala la baba kutorudi ndio nakupa mawazo hivi?
Lakini ni baba yangu.
Sawa, si baba yako, ni baba yetu. Lakini unafahamu kwamba unavyofanya hivyo unamchulia mzee. Kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba eti mzee kwa umri wake ule amepotea au ana matatizo. Angekuwa na shida mzee lazima angerudi tu. Asingeweza kukaa hivyo kote. Huyu anatutega sisi tumtafute.
Lakini mume wangu hata kama, lakini yule baba bado hayuko sawa. Baba itakuwa kuna tatizo, itakuwa sijui limemkuta, mimi naogopa.
Okay, anyway iko hivi. Sawa. Mimi nitamtafuta huyo mzee. Acha nipigie simu marafiki nione nitaanzia wapi. Lakini sipendi uwe na mawazo kiasi hicho mke wangu. Kwa sababu kwa nawaza hivyo kila siku, hata mimi pia nakosa amani. Eh? Umeelewa? Alafu uchulo kama yuko sehemu salama mzee unamchulia ukilia. Wewe unalia unajua na shida au una matatizo. Naomba uwe na furaha. Unajua pia mimi pia napata matatizo kwako kwa sababu natarajia na mimi pia nifarijiwe, nichekeshwe. Sasa imekuwa mtu mimi kila siku kukubembeleza wewe tu mke wangu, nyamaza, futa machozi. Yaani kama misiba ya Kihindi mke wangu kweli jamani, kweli misiba ya Kihindi. Mama watoto hapana bwana. This is too much mke wangu, sawa? Futa machozi basi. Okay, sawa. Usipike iftari leo. Nitaagizia iftari, sawa? Ile uipendayo, umesikia mke wangu? Sawa.
Kumbe miwani fasta tu.
Sasa shehe wangu, samahani sana.
Mm?
Nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba saizi tuondoke twende nyumbani kwangu. Sawa. Ili wewe ikiwezekana tumalize futari yetu, ili baadaye utakavyoamua utaondoka.
Ah, mie nani?
Nakuomba sana.
Sio ya kuomba sana hiyo, ni kitu ambacho kinawezekana tu, wala usiombe sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hauna shida.
Maana kwa hali kama hii aisee, na muda huu mimi ndo najua unaweza kwenda kupata mitihani huko uendako.
Muda umeenda sana eh?
Sana, muda umeenda.
Ah, wale wanangu wana roho mbaya, wanamfukuza kipofu jioni.
Basi usiwahukumu, usiwahukumu.
Eti
Mwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye kuhukumu.
Basi Mungu awasamehe bwana.
Maana utafanya kila aina ya jambo, binadamu utamhukumu na Mwenyezi Mungu naye akimhukumu atakuwa mazito.
Kweli kweli bwana, kweli.
Inshallah tufanye hija tuondoke bwana. Haya inshallah.
Haya bwana, hamna shida. Gari iko wapi hapo?
Huku.
Hii ndo Alfa.
Hamna, hii Subaru. Unapotea. Hii ni Subaru. Inama, inama kidogo shehe wangu.
Ni iname.
Inama, inama, inama.
Oya, ujue umenipa 30 afu unaniambia niiname mzee.
Swaumu zetu, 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 swaumu zetu.
Watu wengi wanafunga lakini.